Wanazungumzwa Yanga hii itafungwaje? Juzi pale Azam Complex Chamazi, Yanga imeweza kufungwa. Mashabiki wa Simba mnaonekana mnafurahi sana.
Si tumefurahia ligi, sio tumefurahia Yanga kufungwa. Tumefurahia ligi, tumefurahia unaposema ubora wa ligi ya Tanzania ni pamoja na kusimamia mpira uchezwe vizuri na matokeo yatoke kwa haki. Na mimi niseme nampongeza Ahmed Arajiga, ni refa bora. Nafikiri hata TFF hawana kazi ya kuchagua mwamuzi msimu huu kwa sababu mwamuzi kishajitanabaisha. Nitumie mic yako kuongea kusema kwamba waamuzi wa Tanzania, kuna nchi ya ahadi ambayo ina asali na maziwa tofauti na hela zetu za Tanzania. Unatakiwa ukachezeshe kombe la dunia, unatakiwa ukachezeshe fainali za CAF. Tunaposema ligi yetu inakuwa, tunapoziona timu zetu Simba na Yanga zinaingia makundi klabu bingwa, makundi shirikisho, tunataka tuwaone na waamuzi wetu wakipiga hatua. Hizi mechi zenye tension, hizi mechi zenye maamuzi, mechi kama hizi za Azam na Yanga inatakiwa kuchezeshwa kwa namna ya sheria 17 za FIFA zinavyosema. Nimpongeze Ahmed Arajiga, amechezesha mpira kwa haki na sheria 17 na matokeo tuliyopata ni yale. Ukichezesha mpira kwa haki, ukichezesha mpira kwa sheria 17, Yanga halisi ndio ile tunaiona ambayo wanakaa kuanza kuwalaumu waziri, si kulaumu nani, lakini mpira wa haki na sheria 17, Yanga halisi ndio ile tunayojua. Kwa wakati sisi tunalalamika tunasema waamuzi wa Tanzania wanaharibu mpira, tulikuwa tunajua kiwango cha mpira ndio kile, sheria zikisimamiwa matokeo ndio yale pale tunayaona.
Lau wakati wewe unamsifu Ahmed Arajiga, baadhi ya mashabiki wa Yanga wao wanalia na Ahmed Arajiga kwa kadi nyekundu aliyompa Ibrahim Bacca, pia wakikumbushia foul kadi alitakiwa apewe Abdulrazak Hamza kwenye mechi yenu ya dabi akiwa amemwangusha Kennedy Musonda.
Kama wanalaumu Abdulrazak Hamza hakupewa kadi, mwamuzi alikuwa ni nani?
Ramazan Kayoko
Wakati tunamlaumu Kayoko, waliungana na sisi kwamba Kayoko ni mbaya?
walisema ni refa ambaye anafaa kuchezesha kombe la dunia.
Na kuuliza swali, wakati tunamlaumu Kayoko mechi ya dabi kwamba Kayoko kabolonga mechi ya dabi, mashabiki wa Yanga waliungana na Simba kumshutumu Kayoko?
Walisema ni refa anafaa kuchezesha kombe la dunia.
Kwa hiyo unaposikia wanaongea, tafakari na utumie akili. Alishaongea mtu ambaye wamemtoa kwamba hata ukiwa engineer uwe si profesa, ukishabeba jezi ya Yanga unapungukiwa uelewa na ufahamu. Kwa wakiongea maneno haya ni kama ni uelewa mdogo. Mimi nilishasema beki bora haimaanishi usipewe kadi nyekundu. Ni kweli Abdulrazak Hamza alistahili kadi nyekundu ile mechi. Lakini mechi ile ile ambayo Kayoko tunamlaumu, Simba ilistahili penalti mbili za dhahiri na Diarra alistahili kadi kwa sababu alidunda mpira mara mbili, mara tatu akadaka tena, akauweka chini akadaka. Kwa hiyo Diarra alistahili kadi, kulistahili penalti mbili ile mechi. Kwa wakati tunalalamika Kayoko, wao walikaa kimya. Leo hii tunapozungumzia ubora wa Arajiga, makosa wanayosema kwamba wao ile kadi ina shida, lakini bado Arajiga aliwafavor wao. Kulikuwa na tuta la Mudathir Yahya kwa wote walioangalia game. Zaidi Shai ilikuwa ni penalty, bado Arajiga amewafavor. Kwa mechi ya juzi tunaposema amenyoka kwamba makosa ya kibinadamu yanakuwepo, lakini ukicheza katika makosa ya kibinadamu kama umechezesha kwa 80%, makosa ya kibinadamu yakiwa 20%, umefanya perfect. Umechezesha vizuri. Ndio maana nikamwambia waamuzi wa Tanzania, kuna nchi ya ahadi ya maziwa na asali, wanatakiwa kuipambania hiyo. Tunaposema ligi yetu tunaibrand, ligi bora namba 6 Afrika. Waamuzi wa CAF, chama cha soka cha waamuzi CAF, wanakuwa wanaangalia mechi kama hizi. Kwa hiyo unapopewa CV ya kupewa mechi kama hizi kubwa, leo hiyo wanakuita ukachezeshe ndio finali labda ya shirikisho. Wanaangalia nyumbani kwako wako unachezeshaje mechi. Wanaangalia mechi kubwa ulizopewa umezichezeshaje. Arajiga amechezesha perfect sana. Arajiga ametuonyesha kwamba kumbe waamuzi wa Tanzania wanasomeshwa kwa kiwango kikubwa mno na sheria wanazijua vizuri sana. Lakini kumbe kuna kitu ambacho wanaharibu, wanakuwa watumwa wa watu. Wanafanya maamuzi kwa maelekezo ya watu. Wakichezesha kwa sheria 17, ladha ya mpira inaonekana. Juzi Yanga na Azam mechi tumeiona mechi bora sana, vizuri sana kwa Arajiga.
Kwa unavyosema unampongeza Arajiga alivyochezesha na Yanga ndo hile, una wasiwasi na quality ya Young Africans kwa matokeo ambayo ameyapata huko nyuma, yani kwamba ubora wake Young Africans sio sahihi?
Shida unapokuwa unashiba leo huwezi kujua umekula kwa sababu gani. Inawezekana ukashiba leo lakini unajua labda mkeo kazurura huko kaleta chakula umekula. Ukiwa baba ambaye hujitumi unawezekana ukafurahia kushiba kumbe namna gani. Leo hii Yanga wanaimba wanampongeza Engineer Hersi. Ndio anayemuimba. Anayefanya kazi kocha ni Gamondi. Gamondi hapewi sifa, anapewa kazi, anapewa sifa engineer. Kama
Hatimaye ilikuwa nazungumzwa Yanga hii itafungwaje? Juzi pale Azam Complex Chamazi, Yanga imeweza kufungwa. Mashabiki wa Simba mnaonekana mnafurahi sana.
Si tumefurahia ligi, sio tumefurahia Yanga kufungwa. Tumefurahia ligi, tumefurahia. Unaposema ubora wa ligi ya Tanzania ni pamoja na kusimamia mpira uchezwe vizuri na matokeo yatoke kwa haki. Na mimi niseme nampongeza Ahmed Arajiga, ni refa bora. Nafikiri hata TFF hawana kazi ya kuchagua mwamuzi msimu huu kwa sababu mwamuzi kishajitanabaisha. Nitumie mic yako kuongea kusema kwamba waamuzi wa Tanzania, kuna nchi ya ahadi ambayo ina asali na maziwa tofauti na hela zetu za Tanzania. Unatakiwa ukachezeshe kombe la dunia, unatakiwa ukachezeshe fainali za CAF. Tunaposema ligi yetu inakuwa, tunapoziona timu zetu Simba na Yanga zinaingia makundi klabu bingwa, makundi shirikisho, tunataka tuwaone na waamuzi wetu wakipiga hatua. Hizi mechi zenye tension, hizi mechi zenye maamuzi, mechi kama hizi ya Azam na Yanga inatakiwa kuchezeshwa kwa namna ya sheria 17 za FIFA zinavyosema. Nimpongeze Ahmed Arajiga, amechezesha mpira kwa haki na sheria 17 na matokeo tuliyopata ni yale. Ukichezesha mpira kwa haki, ukichezesha mpira kwa sheria 17, Yanga halisi ndio ile tunaiona ambayo wanakaa kuanza kuwalaumu mawaziri, si kulaumu nani, lakini mpira wa haki na sheria 17, Yanga halisi ndio ile tunayojua. Kwa wakati sisi tunalalamika tunasema waamuzi wa Tanzania wanaharibu mpira, tulikuwa tunajua kiwango cha mpira ndio kile, sheria zikisimamiwa matokeo ndio yale pale tunayaona.
Lau, wakati wewe unamsifu Ahmed Arajiga, baadhi ya mashabiki wa Yanga wao wanalia na Ahmed Arajiga kwa kadi nyekundu aliyompa Ibrahim Bacca, pia wakikumbushia foul kadi alitakiwa apewe Abdulrazak Hamza kwenye mechi yenu ya dabi akiwa amemwangusha Kennedy Musonda.
Kama wanalaumu Abdulrazak Hamza hakupewa kadi, mwamuzi alikuwa ni nani?
Ramazan Kayoko
Wakati tunamlaumu Kayoko, waliungana na sisi kwamba Kayoko ni mbaya?
walisema ni refa ambaye anafaa kuchezesha kombe la dunia.
Na kuuliza swali, wakati tunamlaumu Kayoko mechi ya dabi kwamba Kayoko kabolonga mechi ya dabi, mashabiki wa Yanga waliungana na Simba kumshutumu Kayoko?
Walisema ni refa anafaa kuchezesha kombe la dunia.
Kwa hiyo unaposikia wanaongea, tafakari na utumie akili. Alishaongea mtu ambaye wamemtoa kwamba hata ukiwa engineer uwe si profesa, ukishabeba jezi ya Yanga unapungukiwa uelewa na ufahamu. Kwa wakiongea maneno haya ni kama ni uelewa mdogo. Mimi nilishasema beki bora haimaanishi usipewe kadi nyekundu. Ni kweli Abdulrazak Hamza alistahili kadi nyekundu ile mechi. Lakini mechi ile ile ambayo Kayoko tunamlaumu, Simba ilistahili penalti mbili za dhahiri na Diarra alistahili kadi kwa sababu alidunda mpira mara mbili, mara tatu akadaka tena, akauweka chini akadaka. Kwa hiyo Diarra alistahili kadi, kulistahili penalti mbili ile mechi. Kwa wakati tunalalamika Kayoko, wao walikaa kimya. Leo hii tunapozungumzia ubora wa Arajiga, makosa wanayosema kwamba wao ile kadi ina shida, lakini bado Arajiga aliwafavor wao. Kulikuwa na tuta la Mudathir Yahya kwa wote walioangalia game. Zaili Shai ilikuwa ni penalty, bado Arajiga amewafavor. Kwa mechi ya juzi tunaposema amenyoka kwamba makosa ya kibinadamu yanakuwepo, lakini ukicheza katika makosa ya kibinadamu kama umechezesha kwa 80%, makosa ya kibinadamu yakiwa 20%, umefanya perfect. Umechezesha vizuri. Ndio maana nikamwambia waamuzi wa Tanzania, kuna nchi ya ahadi ya maziwa na asali, wanatakiwa kuipambania hiyo. Tunaposema ligi yetu tunaibrand, ligi bora namba 6 Afrika. Waamuzi wa CAF, chama cha soka cha waamuzi CAF, wanakuwa wanaangalia mechi kama hizi. Kwa hiyo unapopewa CV ya kupewa mechi kama hizi kubwa, leo hiyo wanakuita ukachezeshe ndio finali labda ya shirikisho. Wanaangalia nyumbani kwako wako unachezeshaje mechi. Wanaangalia mechi kubwa ulizopewa umezichezeshaje. Arajiga amechezesha perfect sana. Arajiga ametuonyesha kwamba kumbe waamuzi wa Tanzania wanasomeshwa kwa kiwango kikubwa mno na sheria wanazijua vizuri sana. Lakini kumbe kuna kitu ambacho wanaharibu, wanakuwa watumwa wa watu. Wanafanya maamuzi kwa maelekezo ya watu. Wakichezesha kwa sheria 17, ladha ya mpira inaonekana. Juzi Yanga na Azam mechi tumeiona mechi bora sana, vizuri sana kwa Arajiga.
Kwa unavyosema unampongeza Arajiga alivyochezesha na Yanga ndo hii, una wasiwasi na quality ya Young Africans kwa matokeo ambayo ameyapata huko nyuma, yani kwamba ubora wake Young Africans sio sahihi?
Shida unapokuwa unashiba leo huwezi kujua umekula kwa sababu gani. Inawezekana ukashiba leo lakini unajua labda mkeo kazurura huko kaleta chakula umekula. Ukiwa baba ambaye hujitumi unawezekana ukafurahia kushiba kumbe namna gani. Leo hii Yanga wanaimba wanampongeza Engineer Hersi. Ndio anayemuimba. Anayefanya kazi kocha ni Gamondi. Gamondi hapewi sifa, anapewa kazi, anapewa sifa engineer. Kama anapewa